Kuna huyu nyani anaitwa Punch. Huyu nyani alizaliwa mwaka 2025 na alivyozaliwa mama yake alifariki. Hivyo basi akachukuliwa na kulelewa katika moja ya zoo inaitwa Ichikawa inayopatikana katika mji wa Chiba huko nchini Japani. E bwana, huyu nyani anaonekana akinyanyaswa na kutengwa na nyani wenzie. Hivyo basi hichi kitendo baada ya video zake kuvuja, watu wengi wameingiwa na huzuni na huruma baada ya kuona unyani ananyanyasika hivi. E bwana, all the time utakuwa na mimi King Chris King on this one, but beautiful lady wali suggest kuniita TC. Huko nchini Japani kuna nyani mmoja video zake zimetrendi sana, ambaye akionekana akinyanyaswa na nyani wenzie. Hivyo basi watu wengi wameingiwa na huzuni na huruma baada ya kuona huu nyani ananyanyaswa, like kama sio mnyama vile, anatengwa kama sio nyani vile. Na kitu ambacho kinampa faraja unyani ni huyu mdoli. Huyu mdoli ndiye kitu ambacho kinampa faraja unyani. Pia ukiachana na huyu mdoli, kuna huyu jamaa. Huyu jamaa ni mmoja kati ya watunza wanyama hapo na mlisha wanyama katika hiyo zoo. Akiingia katika hiyo banda, huyo nyani lazima amgande sana umshikaji. Ndio mtu ambaye anampa faraja, mtu ambaye anaona kidogo anaweza akamsaidia. Hivyo basi huyu nyani akimwona mshikaji tu lazima amkumbatie na kutaka abaki naye wala asiondoke. Hicho kitendo kimeonekana watu wengi sana kuvutiwa nacho na baadhi ya matajiri kulipa pesa nyingi ili huyu nyani atafutiwe sehemu ambayo anaweza kuwa na amani na nafsi yake ikawa na amani kabisa. Na ukiachana na hilo swala la huyu nyani, kuna huyu mdoli pia. Huyu mdoli bwana, huko nchini Japani wameonyesha respect na love moja kubwa sana. Hiyo respect ambayo kuhusu mdoli, huyu mdoli bwana imetengenezwa midoli mingi ya design kama hii na kuuzwa kwa bei ya juu sana. Na hivyo basi endapo ukinunua mdoli unaona kama unafarijika kama yule nyani hapo ananyanyaswa. Endapo akimkumbatia mdoli anafarijika, na ukinunua mdoli unafarijika. Bwana, all the time ulikuwa na mimi King Chris King on this one.